Mange Kimambi ameweza kuanika ishu ambayo inamuhusu Kusah ambaye ni mpenzi au mme wa AuntEzekiel. Ikumbuke kwamba Kusah alikuwa ni mpenzi au mme tunaweza kusema wa Ruby na wakabahatika kupata mtoto, lakini baadaye penzi likaja likavunjika na Kusah akawa amehamia kwa AuntEzekiel na wamebahatika pia kupata mtoto. Sasa kupitia application ya Mange Kimambi, Mange Kimambi app, ameweza kuandika kwamba Kusah ameonekana huko Singida akila bata na kidada, akila bata na dada fulani ambaye hajajulikana ni nani, lakini kwa mujibu wa Mange amesema kwamba bidada yule anaitwa Guk, kitu kama iko ya Guk. So kwa wale ambao wanaweza wakamtafuta Insta, unaweza wakampata bidada huyo, ni maarufu tu, japo sio maarufu hivyo. Sasa kwa mujibu wa maelezo ya Mange Kimambi amesema kwamba pengine huenda labda lile penzi la Kusah na bidada huyo, Kusah alitaka lile penzi liwe lifanyike kwa siri sana. Ndio maana unaweza kuona hata wanakutana nje ya mkoa wa Dar es Salaam, kwamba wanakutana maeneo kama Singida huko ni nje kabisa mkoa wa Dar es Salaam na vitu kama hivyo. Lakini sasa inaonekana kwamba huyu bidada ameamua kuzivujisha video hizo akiwa na Kusah makusudi tu. So hatujajua lengo lake ni nini, lakini kikubwa ndo iko kwamba Kusah sasa hivi yuko na bidada huyo kwenye mahusiano ambao yeye Kusah alitaka kufanya mahusiano yale kuwa kama ni mahusiano ya siri na vitu kama hivyo. So hatujajua, labda pengine huenda AuntEzekiel akijua hapo issue kwamba sasa hivi Kusah anamcheat, kwamba Kusah sasa hivi ana kibidada kingine, nini ambacho kitaweza kutokea? AuntEzekiel atafanya nini kwa Kusah? Labda pengine inawezekana ndio Kusah kuna hela ambazo anakuwa anapewa na AuntEzekiel, lakini yeye anakuwa anaenda kula bata na vidada vikali kama vile pale unaambiwa kwamba ni pisi moja kali sana. Nitakuachia video ambayo inamuonesha bidada huyo ni pisi moja kali sana. So hatujajua AuntEzekiel atafanya nini kwa Kusah. Labda pengine huenda AuntEzekiel akijua kwamba Kusah na kibidada kingine ndoa inaweza ikavunjika, amini kwamba anaweza akaamua kumwacha Kusah. Na vipi kama Ruby ambaye alikuwa ni mpenzi wa Kusah akija kujua kwamba sasa hivi Kusah na kibidada kingine tena, atamwambia nini AuntEzekiel au atafanya nini na vitu kama hivyo. Endelea kufuatilia issue kama hizi hapa, endelea kufuatilia couples kama hii hapa ambayo imekuwa ni couples maarufu sana kwenye masuala ya mitandao kwa Insta na vitu kama hivyo. Lakini ndio hivyo tena, bado kuna vingine tena vinaendelea kuibuka. Unaweza kaona pia Kusah ameamua pia kuwa anatoka kisirisiri na kwenda kutafuta bidada wengine nje ya AuntEzekiel na vitu kama hivyo. Nini kitatokea kwa AuntEzekiel akijua issue kama hizi hapo? Je, nini kitatokea pia kwa Ruby kama akipata issue kama hizi hapo kwamba Kusah sasa hivi tena ana kibidada kingine ambacho anakuwa anakifuata kwa siri siri sana? Endelea kukaa na Buchosa Online TV, lakini pia usisahau kusubscribe ili uendelee kupata stories na habari nyingi ambazo zinakuwa zinatokea hapa hapa kwenye TV au kwenye channel yako ya kiganjani hapa chini ya maji Sumida.